Assalamu alaikum, karibu sana mtazamaji wa Miujiza TV na karibu kwenye Miujiza Sports. Hii ni meza ambayo inakuletea wewe kila taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika viunga mbalimbali hasa nchini Tanzania katika ligi kuu bara. Bana, utakuwa na mimi Dickens, lakini pia niko na Keki ya Miujiza kuletea chambuzi tu na dondoo kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Stori kubwa, saa 8 mchana Simba Sports Club wamemtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao mpya kuelekea msimu 25 26. Bana, usajili tumeuona.
Ya usajili tumeuona, ni usajili mzuri, ni usajili wa kishindo, ni usajili wa kifalme.
Sawa. Sasa Selemani Mwalimu kama miongoni mwa wachezaji wazawa ambao walipata bahati ya kupita vilabu vingi vingi, lakini pia mara ya mwisho hadi asajiliwa Simba Wydad Casablanca. Kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine tunataka tufahamu kutoka katika klabu kama ya Wydad hadi kuja Simba Sports Club. Kuna namna yoyote Sele amepoteza au anaendeleza potential yake katika football?
Ya kwanza, mimi siamini sana kwenye kupoteza. Unajua, licha ya vitu vingine vyote, kila mtu anaangalia maslahi yake binafsi. Hilo la kwanza. La pili, Simba ni klabu kubwa pia. Ya Simba ni club. Yaani Suleiman Mwalimu kutoka Singida Black Stars au Fountain Gate, sijui Singida Black Stars, Fountain Gate.
Fountain Gate, Yeah.
Kutoka Fountain Gate kwenda Wydad, yani ni sawa sawa na mtu fulani ambaye sijui nitumie lugha gani, yani unasema ile amekota dodo kwenye mnazi, umeshanielewa?
dodo kwenye mnazi.
Yes, kwa sababu Fountain Gate ni club ndogo sana. Kwa hiyo nadhani kama ilitumika pia nguvu, ushawishi na nini na vitu kama hivyo, scouting nzuri, mpaka watu waliona kwamba kuna mchezaji mzuri ni Mtanzania ambaye anafanya poa kwenye nafasi hiyo ya striker. Kwa hivyo clubs kubwa kama zile ya za Wydad Casablanca, kuna wachezaji kwanza wa mataifa tofauti tofauti, umeelewa, na zinasajili sana zile, na mara nyingi zina upinzani pia mkubwa. Lakini licha hivyo unaikuta klabu pia kama ya Simba ambayo kwa wakati huu inahitaji pia wachezaji wazuri, umeshanifahamu. Kwa hivyo kama Simba wamefika kwa Suleiman Mwalimu na wakaona wanahitaji huduma yake, mimi sioni kama kuna shida. Kwa sababu gani? Kwanza tena yupo kwa mkopo.
Msimu jana tumeona pengine miongoni mwa sehemu ambazo zilikuwa zinaleta kidogo mushkel katika klabu ya Simba hasa katika ile nafasi ya striker ni kutokana na ufinyu mdogo wa mastriker kuscore. Unaona nafasi ya Selemani Mwalimu kuja kuleta mabadiliko kuhakikisha kwamba zile nafasi ambazo zinakuwa created zinakuwa converted into goals.
Ya, kwa sababu gani? Unajua licha ya ubora wa mchezaji kuna malengo pia ya mchezaji. Suleiman Mwalimu ni mdogo, nadhani ana umri kama sikosei miaka 19. Ya miaka 19 au 10 na 20 fulani, ila 19 20, kwa maana ni mdogo. Na malengo ya mchezaji ndiyo pia yanaipa timu mafanikio.
Sawa.
Ukimwona mchezaji kama Clement, napenda kumtolea mfano Clement Mzize kwa sababu pia ni mdogo na ni mzao. Ukimwangalia anapocheza uwanjani unaona kabisa ana malengo yake binafsi licha ya clubs au licha ya timu, ana malengo yake binafsi, kwa maana unaona ile intensity yake, umeelewa, jinsi the way anavyojituma, anavyopambana, unaona kabisa yani huyu anahitaji afike mahala fulani. Kwa hiyo sasa ukija kwa Suleiman Mwalimu hicho kitu pia anacho, kwa sababu ana umri mdogo na anatamani kufika mbali. Sasa tukiangalia kwa Simba msimu ulioisha 24 25 kwenye upande wa striking kulikuwa na Lionel Christian Ateba, kulikuwa Steven Dese Mukwala.
Ateba, Dese Mukwala. Yeah.
Tunaona kabisa ni bora Mukwala kidogo afadhali akiingia uwanjani hata akitokea sabu, unaona kabisa ana kitu, kwa maana yeye mwenyewe binafsi anaona kabisa mimi nautaka, unaelewa. Lakini Ateba as usual, kawa yani Ateba ashinde asishinde, afungwe asifungwe, yuko nomo, umeshanielewa?
Kwa hiyo unataka unihakikishia kwamba msimu huu pengine Simba ndio itakuwa timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji kwa kutokea ligi kuu.
Ya, mimi naamini hivyo 100%. Kwa sababu gani? Simba hata msimu ulioisha sio kama ilikuwa ina shida kubwa, japokuwa wao wenyewe wameona bado hawajajipata, lakini mimi nadhani wangekuwa na wachezaji wenye tabia kama za kina Jonathan Sowah, Kina Suleiman Mwalimu, mimi naamini Simba hata ligi ingechukua.
Sasa tukiacha na hizo stori za kusema kwamba Simba atakuwa na safu bora ya ushambuliaji, pengine uzoefu wa Selemani Mwalimu ukoje? Kwa sababu kuna wengine wanaweza wasio wamemfuatilia sana, ni kwa sababu tu alitoka Fountain Gate moja kwa moja Wydad Casablanca. Pengine tujue uzoefu wake katika michuano ya kimataifa na ameshiriki michuano mingapi ya kimataifa na ameonekana wapi na wapi na performance yake ilikuwaje, ili shabiki pengine aone kuna sababu ya timu kama klabu ya soka ya Simba kumsajili mtu kama Selemani Mwalimu.
Cha kwanza kabisa Suleiman Mwalimu ni mchezaji mzawa, lakini mimi namchukulia kama professional player. Ni kwa sababu ana experience, unajua. Kwa hiyo tukiangalia Suleiman Mwalimu kuna confidence ameipata. Kitendo cha kucheza kwenye clubs kama zile za Kiarabu, unamaanisha Wydad Casablanca, lakini bado pia kama itoshi amekwenda kushiriki kwenye FIFA World Cup kwenye ngazi ya klabu. Akakutana na timu kubwa kama Man City.
Kuna clip moja niliona bila shaka alimgaragaza nafikiri ni kiungo mkabaji wa Juventus Torino.
Yes. Kwanza ni mchezaji mzuri kwa sababu hata national team unajua katika namba 9 mimi naamini Tanzania hii kwa sasa tukiondoa kina John Raphael Bocco hakuna namba 9 zaidi ya Suleiman Mwalimu, hakuna. Ukiangalia kabisa Suleiman Mwalimu nafasi yake au namba yake ambayo anaicheza namba 9 na anaiweza hatari. Na mimi naamini kama anapata nafasi 5 Suleiman Mwalimu hawezi kukosa nafasi. Kwa sababu unamuona, unajua hata ukiangalia kwenye FIFA World Club kwa ngazi ya club, ukiangalia mechi alizocheza unamuona kabisa mchezaji ambaye ana hatari. Unajua mpaka anaamua kutengenezewa highlights na nini.
Yeah.
Ana kitu.
Ligi Kuu Tanzania Bara imeshatoa wachezaji wawili tayari. Namaanisha ilishatoa, namaanisha Selemani Mwalimu pamoja na Aziz Ki kuelekea katika ile timu ya Wydad Casablanca, na sasa Sele amerudi. Pengine Stefan na Sele ni wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza timu moja. Ni upi kati ya hawa wawili ambao walikuwa wakipata nafasi zaidi kuliko mwenzie, labda pengine kutokana na aina ya mchezo pale Wydad?
Yeah, Suleiman alicheza sana, alipata nafasi. Hata ukiangalia kwenye michuano ile ya kimataifa tuliona Suleiman Mwalimu alikuwa anaaminiwa sana. Unaona kabisa inafanyika sabu, anasimamishwa yeye nini, anaambiwa bwana anaenda hapa akacheza hivi na nini. Unaona kabisa kwamba Wydad walimwamini Suleiman Mwalimu. Umeshanifahamu. Na hata kitendo cha nakumbuka hata nani huyu president wao Wydad, wakati Mo anahitaji kufanya biashara naye, kuna hela Mo alimtajia ama Simba walitaja ambayo ilikuwa inataka mnunue kabisa. Walikataa kumuuza.
Kwa unadhani ni kwa nini?
Waliona kwamba huyu ni mchezaji sio mbaya. Simeelewa? Sio mbaya, na ndio maana wakatoa hiyo ofa ya kuja kwa mkopo Simba, kwa sababu watamwangalia mchezaji wao. Wakiona kakiwacha anarudi yule. Bila shaka anarudi kabisa. Vinginevyo basi Simba watakuja kuweka mpunga mnene sana kwa yule Suleiman Mwalimu.
Tukirudi kwa Fadlu Davids, amewahi kusema kwamba anahitajika mchezaji ambaye ni X factor. Hata katika mahojiano ya juzi ambayo yamefanyika hapa Miujiza TV, kama mchambuzi ulisema ya kwamba Simba inahitaji X factor. Je, hiki ndicho ambacho kinahitajika kwa sasa? Huyo mtu katili ambaye anaweza akaipambania Simba akatoa matokeo bora hata katika zile mechi ambazo Simba wanazihitaji zaidi.
Yeah, safi. Suleiman Mwalimu anaingia, na sio Suleiman Mwalimu. Unajua kuna mchezaji mmoja anacheza Azam FC anaitwa, ni Mzanzibari nadhani, anaitwa Saduni. Nasor Saduni. Kitu kama hicho, Nasor Saduni.
Saduni, ya.
Yaani yule jamaa mimi nikimuonaga najua pale kuna kadi. Najua sasa yule jamaa anapata kadi. Yaani nikimuona huyu kuna kadi hapa. Lazima caution iwepo. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ana bato sana. Kwa ndio mchezaji wa Suleiman Mwalimu. Unamuona Suleiman Mwalimu akiwa sema yes, bato sana. Ina maana ndio wao pia ni wachezaji ambao yeye nani Fadlu Davids anawahitaji. Kuna muda mchezaji atakuwa na maamuzi magumu, lazima upanic. Kwa sababu gani? Ukiangalia upo kwenye game au kwenye mchezo ambao unahitaji maamuzi, alafu wewe uko soft tu.
Yani wewe uko humble, yani wewe baridi tu. Unajua unaona kabisa yani hapa na kitu kinakosekana. Kwa hivyo ukiona wachezaji wa aina hiyo kama kina Suleiman Mwalimu yule Nasor Saduni, kina Jonathan Sowah, kuna wengi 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 wapo tunaona. Yani wewe kwa picha ya kawaida unaweza kuona kama ni wakorofi au watata. Sio, unaelewa, sio watata. Bali wale wachezaji wana kitu, yani kwamba wana battle, yani wanajua jinsi gani ya kubattle. Kwamba hii game mimi naitaka, kama kina Yusuf Kagoma unaona kabisa ikawa anasema yes.
Ile kazi.
Ile kazi, yes, hivyo so soft no kazi.
Bwana Keki, wakati tunaelekea tu hitimisho, pengine hiki ndicho kitu bora zaidi ambacho Simba walikuwa wanakitamani kukipokea katika usajili huu.
Sijajua kwa upande wa mwalimu yeye anaangalia nini, lakini kwa mimi naweza nikasema Simba imeenea. Ya Simba imeenea, na kwa kuwa yeye alikuwa nafasi ya sajili na watu wamemletea, mwisho wa siku wanatakiwa tu aende uwanjani watu tuone.
Sasa kama ulivyosema, ukipata nafasi cheza mpira tuonyeshe. Ngao ya jamii hiyo hapo, na msemaji wa Young Africans amesikika akizungumza na waandishi wa habari kwamba wao wako tayari kuiacha siku ya Yanga Day itumike kama siku ya mechi ya ngao ya jamii, mechi ya kuruhusu basi ligi ianze rasmi. Na umesema kama wako tayari waingie uwanjani. Je, kuna namna yoyote tunaona ni kama kuna watu hapo wanataka kukwepa hii game pengine, kwa sababu umesema kwamba timu ipo tayari ingie uwanjani icheze?
Ya, kwa upande wa afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, kwanza ni msemaji. Yule ni msemaji, mhamasishaji na tunafahamu pia ni mwongeaji sana. Na hivyo vingine nadhani anaongea kama ni utani tu. Kiuhalisia kabisa si, kwanza Simba hawajawagomea. Sina hakika, lakini hata kama wakiongea hivyo ni kweli wako sahihi. Wako sahihi kwa sababu gani? Unajua nchi zetu za Kiafrika tofauti na nchi za Uingereza. Yes, kwa sababu gani? Yaani Uingereza wenzetu wanaweza kucheza mechi leo, wakatoka leo wakafika leo leo walipoenda, wakafika kesho Wakakipiga vile, umeelewa?
Wakakipiga vile vile.
Lakini sisi huku wewe Simba acheze mechi tarehe 16 ngao ya jamii. Simba na mechi unajua tarehe 20. Simba tarehe 16 kacheza mpira umeisha usiku. Haya, ndege ya muda huo utaipata wapi? Inabidi sasa usubiri ndege saa 11 sijui nini nini uanze ya unaenda Botswana, sijui ufika hapo uende huko wapi, sijui uende wapi ukashuke.
Ushuke Misri.
Kwa hiyo unafika Botswana tarehe 18. Tarehe 18 ndio unafika Botswana. Umefika pale umepumzika, tarehe 19 ndio unafanya mazoezi ya mwisho. Siku moja kabla mchezo tarehe hiyo tarehe 20 unacheza game hapo ni Champions League. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa hapo ni risk. Lakini hatuwezi kujua, hatuwezi kujua. Lakini sasa kama watakuwa kweli wana hiyo sio kitu kibaya. Ni kweli wako sahihi, na hiyo yote inatokana na miundombinu yetu na nini, umeelewa, sijui maendeleo ambayo tunayo Afrika na vitu kama hivyo. Lakini pia mimi sioni sababu wacheze tu. Kwa sababu gani? Ngao ya hisani, ngao ya jamii, amini, sio kitu ambacho nini sana ufungu ushinde, kwa sababu hata hiyo Yanga anasema nimefunga Simba mara 5 mfululizo. Yeye mwenyewe Yanga kishafungwa na Simba kwenye ngao ya jamii na Simba akachukua kombe. Nadhani kama sikosei mwaka wa juzi ngao ya jamii alichukua Simba. Juzi, mwaka juzi, mwaka wa majuzi, kitu kama hicho. Mwaka wa juzi nadhani alichukua Simba. Kwa walitoka penalty kwa penalty, walitoka kwenye mikwaju ya penalty wakachukua Simba.
Wakachukua.
Lakini bado tu haifahamiki kwa sababu gani? Ni makombe ambayo hayana potential sana. Shanifahamu.
Huwezi ukasema mwisho wa msimu nina
Nina kombe eti ngao ya hisani nina kombe au nina kombe la Mapinduzi, sio nani hatukatai, makombe ni makombe, au kama makombe anachukua Yanga hayo, oh, sijui Safari Lager kombe, sijui Royal Sport kombe, kwa sababu tuna makombe sisi. Hamna kitu kama hicho.
Asante sana, asante sana kwa muda wako. Ya. Mtazamaji, tulikuwa na Keki wa Miujiza ambaye ni mchambuzi wa masala haya ya kimichezo na ametufanulia vizuri maswali ambayo tuko nayo. Tegemea nini kwa Selemani Mwalimu yamezungumzwa hapa. Pengine nikaribishe siku nyingine tena kwa ajili ya uchambuzi makini. Mimi naitwa DKS Mkolongo na hii ilikuwa ni Miujiza Sports, meza ambayo imesheheni michezo tu hapa ndani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa heri.
Subscribe Miujiza TV.